Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa kwa mara nyingine tena tumerudi tena kwenu nyinyi watazamaji wetu wapendwa, kwa minajili ya kuwaletea habari hizo hizo za kuhusu changamoto za wagonjwa. Na hivi sasa tuko na mtoto wetu huyu mnamuona hapa, ambaye mtaona tumbo lake limefura. Hii imesababishwa na ini lake limeharibika. Kwa hivyo hivi sasa ataka kwenda kubadilishwa ini, so ataka kwenda kubadilishwa ini India, na gharama za kubadilishwa hilo ini na kumfanya mtoto wetu huyu arudi katika hali yake kawaida kama vile watoto wengine ni shilingi milioni 4, na alhamdulillah mpaka sasa kumepatikana shilingi milioni 1.5, bado milioni 2.5. Hizi milioni 2.5 tutarajia nyinyi watazamaji wetu wapendwa mtaweza kuchangia, na itakuwa ni sababu ya kuikamilisha hiyo milioni 4, na pia itakuwa ni sababu ya mtoto wetu huyu kutibiwa na kurudi katika hali ya kawaida kama watoto wengine. Kwa hivyo tuendelea kuwarai na kuwaomba watazamaji wetu wapendwa, tuendeleeni kuwachangishia wale watu ambao ni muhtajin, na jaza yetu tutaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu hata kimoja ambacho utakitoa kwenye mfuko wako hata kama ni shilingi moja, isipokuwa utakwenda kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ukaikute tofauti, utakwenda kuikuta iko kubwa, imekuzwa na Mwenyezi Mungu kama namna ya mbuzi mdogo yule ambaye amezaliwa anavyokuwa. Ndivyo alivyotufahamisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kuwa ile sadaka yako ndogo ukiitanguliza kwa Mwenyezi Mungu, ukiipeleka, basi Mwenyezi Mungu huiviza, huikuza, akaikuza mpaka kesho ukija siku ya Kiyama ushangae, hii ni ile sadaka yangu. Uone starehe, majumba, uambiwe starehe zote hizi ni kwa sababu ya sadaka yako ndogo ile ambayo ulichangia, shilingi 100, shilingi 200, shilingi 50, shilingi 1000, 10,000, milioni 1, 100,000, chochote kile ambacho una uwezo nacho usikieke mfukoni, kitangulize kwa wale ambao ni muhtajin, na jaza yako utaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi naitwa Rahma na mimi ndo mamake Ayan. Kwa hivyo nilikuwa naomba Waislamu wenzangu na watazamaji wote kwa jumla munisaidie katika kuchangisha pesa hii ambayo mtoto wangu anahitajika ili aweze kupata matibabu ya kufanyiwa hii liver transplant kule mjini India, na yeye aweze kukua na makuzi ya kawaida kama ya watoto wengine, maana kama sasa hivi tumbo lake hivi mnavyoliona limeanza kujaa maji, na bila kubadilishwa lile ini basi litaendelea kuleta madhara mengine zaidi na kuleta shida kwenye vile viungo vingine. Kwa hivyo nilikuwa naomba msaada, mnisaidie ili mwanangu aweze kupata hao matibabu na aregelee kuishi maisha ya kawaida kama watoto wengine. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tumekisikia kilio cha mamake Ayan. Mamake Ayan naye ataka kumwona mtoto wake ambaye ana miezi 10 kutoka amzae mtoto anamsumbua. Alianza na jaundice na mpaka saa hii ukimwangalia macho yake bado yako manjano na imemwathiri, yako na shida ya hiyo liver na saa hii anahitajika kwa liver transplant. Mtoto alikuwa mpaka akipata choo anapata damu katika choo chake, lakini ameenda na pia anaona amefanywa operation moja hapa, amekatwa, lakini kwa sasa ni aende India ndo aende akapate matibabu kamili. Na tumuoneeni imani huyu dada yetu, kama sote ni wazazi twaelewa shida ikiwa mtoto akiwa na homa tuko vipi. Haje mtoto kuanzia umzae mpaka amefika saa hii miezi 10 bado kila siku yeye huenda mbio hospitali, kila akimwangalia mtoto wake haoni unafuu. Kwa hivyo tujikazeni hivyo hivyo kwa hali yoyote tulionayo, ili na yeye aweze kupata hiyo milioni 2.5 aende akapate matibabu yake India.
Naam, kama wenzangu walivyosema, naomba tumsaidieni huyu mtoto na yeye aweze kuwa mkubwa kama watoto wengine. Ni faraja, Waswahili wasema mwana na mwana mwenzio. Basi tunaomba sote tushikane mkono kwa mkono hadi peponi. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.